Hata election ya 2027 kuna kitu Mungu anaangalia. Mungu haangalii sera. Nyinyi ndio mnaangalia sera. Even the coming 2027 election, kuna kitu Mungu anaangalia, not sera, not slogans. Mungu haangalii slogans zenu. Uh-uh. Anaangalia, anavuta Gachagua, anaangalia hivi. Akimaliza anaangalia Sifuna hivi. Anamalizana naye anaangalia Matiang'i hivi. Anamalizana naye analeta Ruto, anaangalia hivi. Anamalizana naye analeta Duale. Wewe Duale wewe. Wewe unaita watu fisi. Kwani hiyo ni personal sana. Haikuwa iende hivyo. Anaita wengine fisi. Haikuwa iwe hivyo. Slow down kidogo. Maana tukianza za wanyama sasa itakuwa mbaya. Tukianza za wanyama utapata tunapata mpaka nguruwe. Haikuwa iwe hivyo. Na mimi okay, mimi najua Duale anajaribu kujibu fools. Na ukianza kujibu fools utakuwa ndani ya hiyo category. So better kunyamaza. Better kunyamaza sababu kuna watu hautawashinda kwa matusi. I'm telling you. They are gifted. These people are gifted. Hata Kalonzo anashangaa. They are gifted. So even in an election, general election like the coming general election 2027, God is not looking at your seras and whatever and agendas. No. Wakenya ndo wanaangalia agenda. Mungu anaangalia only one thing. Mungu anaangalia only one thing, the interest of the body of Christ. The interest of the body of Christ. Na Mungu anaangalia Matiang'i, kama atapita tupate shida kama kanisa, out. Mungu anaangalia Kalonzo, kama atapita kanisa ipelekwe pelekwe hivi kama gunia imeisha, out. Anaangalia Ruto, hata kama ana ubaya namna gani, lakini atafavor my church, anasema tosha. And because of the interest of the body of Christ, msifikiri after election kutakuwa na mabadiliko. Sawa hiyo. Sawa, leteni Sifuna pamoja na Gachagua pamoja na Kalonzo pamoja na nini, nothing ambayo ita defeat the will of God. I'm telling you, Nike kama haijatokea njooni mnilaumu nimewadanganya. Kama haijatokea njoo, kuja nitakuwa hapa. Kuja nitakuwa hapa. Kama kutakuwa na tofauti, kuja. Ninajua we want changes, tunahitaji mabadiliko. Lakini kuna kitu moja tu Mungu anaangalia, the interest of the body of Christ. Unaona saa hizi Ruto vile yuko, si Oria wamejaa, si Waislamu wamejaa, lakini hawezi kubali hivi waguse kanisa. Wakigusa wataona his true colors. Yes. Alitengenezewa kitu kwa bunge, aweza kusaini. Kwani alisaini? Hakusaini. Mungu anaangalia hiyo, the interest of the body of Christ. Mungu angalii slogan. Wewe imba two term, imba one term. Mungu angalii hiyo. Hapana. Wewe itana fisi, mwingine aitane ng'ombe, mwingine nguruwe, mwingine malenge. Mungu angalii hiyo malenge zetu. No. Anaangalia interest of the body of Christ. Kwa huyu kiongozi. Anaangalia huyu, anaangalia huyu, hata kama huyu ni mlevi, lakini ata favor the body of Christ. Anapitisha huyu. Unafikiri nakudanganya? Hallelujah. Utakasirika saa hizi. Baada ya election utakuja tu hapa utanipenda. Nakwambia ukweli. Wewe nuna saa hizi, kasirika saa hizi. But baada ya election utaona Kalonzo kwa serikali. I'm telling you. I'm a prophet. I know what I'm telling you. Utaona Kalonzo wenu with Ruto. Even this Matiang'i. These people are going to work together. Gachagua hata work.
Lakini atapewa kitu. Hello. Halafu mko hapa mnachukia prophet hapa. Unachukia nini? Mimi nakwambia ukweli, I'm telling you the truth. After 2027 election, mtaona ule mti mkubwa niliwaambia, yenye matunda rangi zote. Kenya itapiga hatua. Wacha vile sasa hivi inakuja kuja juu kwa dunia. Itakuwa na speed anointing in this world. Mpaka ma president watashangaa. Sababu hao wanaume wote ambao wanawasumbua, maana ni wanasumbua nyinyi tu. Wakija kuweka vichwa vyao pamoja, nataka kusema ni nini itatokea? Hao wote wakija, achana na Oburu, achana kina Musalia, maana kuna mahali, kuna miaka hapa mbele hatutakuwa na wao. Hallelujah. Yeah. Nazungumzia kisiasa. Hello. Kisiasa. Msije mkaeka maneno kwa mdomo yangu. Sijasema kitu. Tanzania CCM inakwenda kupasuka katikati ma. President na deputy president wake watakuwa hawazungumzi lugha moja. Nimekuwa nikiwaambia tangu miaka 3 imepita. Kuna kitu inakuja ndani ya CCM, alafu ndani ya CCM hapo ndio ile kitabu mpya nilisema Tanzania inakuja kupokea kitabu mpya, ndio inaanza, ndio mwanzo wake sasa. So mtaanza kuona Nchimbi, Emmanuel Nchimbi. Sisi ni Nchimbi ama nini anachimba nini? Huyo Emmanuel Nchimbi ataanza kumchimba rais in Tanzania. Hakuna prophecy itaanguka hivi. Watch your screen. It shall come to pass. Hakuna ile itaanguka. Niliwaambia hesabu few miles ahead kwa Linda Mwananchi, kila mtu ataenda njia yake. Everyone. Did I told you? I told you. Kila mtu ataenda njia yake. Wataanza kuongea, huyu anaongea hivi, huyu hivi, huyu hivi, mbona haikuji pamoja? Mbona haikuji pamoja? Ni miezi kadhaa imebaki, ma cousins wapoteleane. Juu nimeona makuzo wakitafutana. Makazini. Geukia neighbor muulize how hi kuzo. We have very few months ahead of us. Makuzo wapoteleane. Makuzo. Makuzo. Wafanye nini? Wapoteleane. Geukia neighbor mwambie kuzo usipotee hivyo. Amgeukie vizuri mwambie kuzo usipotee hivyo.